Kuwa hapo uwanjani, bila kusahau ya kwamba hii ni timu ya I3 Sport ambao wanajiita wao ni mabao kwenye alama, wako na alama 6, bila kusahau sheria zote 17 za mchezo zimesimamiwa na mwamuzi kutoka ile iliyompendeza kila mmoja wetu kuja kushuhudia mchezo huu. Kwenye upande wa microphone niite Braziliano, kwenye upande wa kameramani mwite J Brand, aiza kameramani wa kitaifa. Na bila kusahau hii ni Mauzo Academy Cup, ndio nakwenda kupata matokeo yote kama na haya. Timu zote ndo hizo, mshike mshike wa hali ya juu na upinzani wa kila hali ya kupendeza na kuvutia asubuhi hii ya leo. Kisha kuanzishwa hapa, medical team wako na mali, mpira wanakwenda kugonga namba 2 mgongoni, ameweka mali vizuri hapa kumwachia namba 5 mgongoni, namba 5 kaweka mali hapa kumtafuta namba 7. Wamerusha mpira kumtafuta namba 7, namba 7 amepoteza mali, namba 7 amepoteza mali, mpira umewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 10 mgongoni, amekwisha kuondoa mpira huo. Namba 17 na bolo ametengeneza mtu hapa, misili amepita bro, amepita namba 17 amepita, ni hatari katika lango la I3 Sport. Golikipa amesimama vizuri hapa na kushika mpira huo kwamba hatari wenyewe umekwisha kupungua. Namba 2 mgongoni ameweka mali pembeni hapa kumsaka namba 15 mgongoni. Namba 15 kaweka mali kwa namba 10. Namba 10 amemiliki mali, amemwekea namba 6 mgongoni. Namba 6 ameweka mali vizuri hapa kumtafuta namba 8. Namba 8 amepitisha misili ya farasi na mpira huo bado mali wanayo Medical team, ni hatari katika lango lao, amekwisha kupoteza. Counter attack ni shambulio hiyo, namba 9 mgongoni. Walinzi wamesimama vizuri hapa, mlinzi namba 2 mgongoni. Semifile bro, kuna nini hapa? Semifile hii bro. Tafsiri ya mwamuzi kwamba mchezaji mmoja kati ya medical team yupo chini hapa. I3 Sport ameufikia mpira wa namba 17 na wanapambana vikali mno, lakini mlinzi amesimama vizuri hapa na kuondoa mpira katika hatari. Shoot Vedi huyu anajiita Valverde ameweka mpira moja mzuri namba 11 mgongoni. Tafsiri yake kwamba mpira umekwenda nje, pololo yai. Kwenye lugha zetu za nyumbani, huu mpira unaitwa shambulio la kushtukiza hili. Mpira kwa juu kwa juu, namba 17 ameweka mpira mzuri kumtafuta namba 11 mgongoni. Walinzi hao wanakwenda kumtoa katika box, ametendewa madhambi. Ni mpira wa kuliazibu timu ya I3 Sport, kama jinsi mwamuzi ulivyokwisha kushuhudia akikwambia kwamba mpira huo ni wa kuelekea lango la Itra, umetenda madhambi. Mimi nimetoka huko Shanghai nije kusimamia mchezo wa leo ambapo miamba hii ilikwenda kukutanana, bila kusahau Mauzo Academy Cup inakupa matokeo yote. Matokeo yote yapo hapa Mauzo Academy Cup, bila kusahau kameramani wa taifa huyo J Brand, hatujamfikiria J Modo Kufra. Golikipa amesimama vizuri hapa, nishuhudie mambo mengi hapa. Golikipa sijui alikuwa anataka nini, tafsiri yake amecheza ndivyo isivyo, na ni mpira wa kona kuelekea lango la I3 Sport. Ilipigwa, ilikuwa ni free kick moja kwa ndani, na golikipa amesimama vizuri, lakini kwa pressure ile ambayo alikuwa amekwisha wekewa na medical team, wachezaji hao medical team anazidi kuipa timu hii ya I3. Ni kona imekwisha kupigwa moja, kona ndefu sana, wamepishana na mpira huo wote, wamepiga mpira moja mzuri sana hapa, namba 2 mgongoni. Kama mpira huo angemwekea Cristiano Ronaldo kutoka Ureno, kama sasa hivi angekuwa amekwisha andikisha goli la 1000. Na mpira umekwisha kuanzishwa hapa katikati ya uwanja. Medical team amepoteza mali. I3 Sport namba 6 ameweka mali vizuri kumtafuta namba 9, namba 9 ameweka mali. Mlinzi huyo amesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari wenyewe. Namba 7 pamoja na namba 15 anacheza ndivyo sivyo, naoza huyo ni hatari katika lango la short. Oya bro, ni hatari, shuhudia wewe mwenyewe hapa, mafundi hawa akizidi kupilikiana moto. Amecheza mpira mzuri sana hapa kumtafuta namba 2 mgongoni, ninaoza huyo kutoka I3 Sport. Mshike mshike wa hali ya juu akameweka mpira hapa, tafsiri ya mwamuzi kwamba umekwisha kuotea. Mpira umewekwa hapa pembeni.
Na mpira kama gisi unavyokwenda kushuhudia hapa ni mshike mshike wa hali ya juu. Medical Team ameweka mpira mkonja mkubwa sana kumsaka namba 17 mgongoni, akipambana vikali hapa na walinzi hao kutoka I3 Sport. Walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira huo, tafsiri yake kwamba ni mpira wa kurushwa kuelekea lango la kwao tena. I3 Sport ameweka mpira moja mkubwa sana, tafsiri yake amepiga ndivyo isivyo, amepiga mpira nje ya uwanja kabisa. Namba 6 mgongoni huyo ni Andre kutoka Medical Team. Bila kusahau sheria zote 17 za mchezo zimesimamiwa na muamuzi ni Andre. Watu wengi tulikuwa tumekwisha mkumbuka sana mwamba huyu katika harakati hii ya kuamua. Yeye ni muamuzi wa zamani sana hapa kambini, wengi tunamfahamu. Hatimaye tuko naye hapa sasa hivi Mauzo Academy Cup, tushuhudie vipaji kutoka kwa vijana wetu hawa. Mpira wanakwenda kugusiana juu kwa juu. Medical Team ni hatari katika lango la I3 Sport, ni hatari katika lango la kwa shoti. Imekwenda kumtiza mtu hapa bro. Namba 8 mgongoni huko kutoka Medical Team. Ni hatari. Tafsiri ya mwamuzi kwamba umechezewa madhambi hapa namba 10 kutoka I3 Sport, na mpira ni wa kuelekea lango la Medical Team. Rudisha mpira kwa nyuma, namba 7 anataka kumuibia. Mwamuzi huyo hapa yuko vizuri, ametoka Shanghai, nimekuambia kama jinsi nilivyokuambia, alikuwa amekwisha fika Shanghai. Michezo inatazama kwa hali ya juu hii. Mauzo amekwenda kuachia mpira moja mkubwa, hatimaye tafsiri yake kwamba golikipa ametoka vizuri hapa na kucheza mpira huo kabla ya namba 10 kwenda kupaa na kucheza mpira kwa kichwa. Matokeo ni 0-0 Medical dhidi ya timu ya I3 Sports, na ninashuhudia mengi katika kipindi hichi cha kwanza. Namba 7 mgongoni akizidi kupeleka moto hapa, ametengeneza mtu vizuri hapa, amekataliwa na namba 2 mgongoni amesimama vizuri na kuondoa mpira katika watari wenyewe. Bado lango lao lipo salama kabisa. I3 Sport wanakwenda kunufaika kwa mpira wa kurushwa. I3 Sport wanakwenda kunufaika kwa mpira wa kurushwa, na nyuma namba 10 mgongoni anakwenda kurusha mpira huo, anakwenda kurusha mpira mkubwa kulisaka lango. Walinzi wamesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari. Namba 17 mgongoni wa Medical Team, namba 17 amechachacha mtu hapa, amepita bro. Namba 17 kwenye kiwango kizuri sana, anao ni hatari katika lango la I3 Sport. Walinzi hao wamesimama vizuri. Tafsiri yake kwamba ni mpira wa kona, ni kona ya tatu katika mchezo huo, na faida ni kwao timu ya Medical. Namba 17 huyu amecheza mambo ya kizungu hapa, amepita misili ya Vini Chiara kutoka Madrid huko Ureno. Wote ni Wareno hao. Kubwa kulisaka lango la Medical Team. Golikipa yuko vizuri hapa, ni moja kati ya magolikipa ambao mimi nimekwisha kuwashuhudia wakiwa ni bora kabisa. Golikipa wa Medical Team anakwenda kuipa timu yake nafasi nzuri. Mpira hapo katikati hapo, vijana wanazidi kurushana kivumbi na jasho hapa. Namba 4 ngongoni amecheza vizuri hapa, hajapoteza mali. Namba 18 Medical Team ni hatari katika lango la kwao Medical Team. Kijana huyo namba 15 ameweka mali vizuri hapa pembeni kumtafuta mpira, umekwisha kufika kwa namba 8, wanagongeana, ni counter attack. Tafsiri ya mwamuzi kwamba namba 11 umekwisha kuibia namba 11 huyu, bila kusahau kwamba hata nyumbani kwao wakilalama maharage ameibiwa, utaenda kumkuta maharage ameweka kwenye mfukoni. Ndio tafsiri ya mwamuzi kwamba hapa hautakiwi kuibahiba hapa, mimi mwenyewe ni mlinzi hapa, mimi ndo mlinzi hapa, ninakuja kukuangalia wewe, hauwezi ukaiba. Mpira umekwenda kuwekwa pembeni na mlinzi wa namba 15 akipambana vikali na namba 7 mgongoni, namba 7 mgongoni na ball amekwenda kumimina mpira huo mmoja mkubwa sana, amecheza ndivyo sivyo, mpira mkubwa kumsaka namba 8 mgongoni. Mpira umefika kwa namba 11 kutoka Medical Team, ameweka vizuri hapa namba 8, namba 8 amecheza ndivyo sivyo, amepoteza mpira, ametengenezwa kama chapati. Oh! Anapinduliwa huko na huko, mwisho wa siku akakubali. Yeye ni mchezaji mzuri, lakini hatukatai mambo aliyokwenda kufanyiziwa hapa ni mambo moja mazuri sana. Ameweka mpira mkubwa kumsaka namba 7 mgongoni. Naweka microphone chini kwanza kwa dakika moja, lakini shuhudia hapa bro, ni mpira moja mzuri sana.
Ametengeneza shuti moja nzuri sana kumtafuta namba 17. Namba 17 amefika, mpira chelewa tayari kumkwisha anzisha. Ni shambulio la kustukiza katika lango la Medical Team. Namba 7 mwisho. Oh! Goal! Ni goli bro. Namba 7 mgongoni kutoka I3 Sport ni Byako Maduk amekwenda kuweka utofauti kwenye mchezo huu. Ni goli la kwanza katika kipindi cha kwanza. Ambatana na mimi kabisa Braziliano kwa Todero Merosido, furaha kwao, huzuni kwa Medical Team. I3 Sport wapo mbele sasa hivi kwa mstari na goli moja. Mwamba huyu hapa namba 7 mgongoni. Mwamba huyu hapa amekwenda kuweka utofauti kama jinsi ulivyokwenda kushuhudia, na I3 Sport ndio ambao wamekwisha nufaika kwa bao kutoka kwa Mwamba. Matokeo ni 1-0. Mpira umeanzishwa kama jinsi unavyokwenda kushuhudia hapo. Mimi niko hapa kukuletea matokeo yote. Ni hatari tena katika lango la Medical namba 10. Huyo ametengeneza mtu vizuri hapa. Tafsiri mwamuzi umetendewa madhambi namba 10. Mimi nimekwisha kuyashuhudia hayo, na ni mpira wa kufa wa kuelekea lango tena la Medical Team. Ni hatari sana katika lango la Medical Team kwa sababu vijana hao kutoka I3 Sport wamekwisha kuamka, kwani wanaamini kwamba matokeo yote yapo, lakini wao kwanza wanaanza kwanza katika harakati ya kulifungua lango. Namba 7 huyu mgongoni akuchezea nafasi ni mwamba, anajiita Cristiano Ronaldo CR7, lakini rangi yake kama gisi ninavyomuona huyu alitakiwa kujiita N'Golo Kante huyu. Ni hesabu inakwenda kufanyika hapa. Namba 11 ameachia nafasi kwa namba 9 Medical Team. Mpira umekwisha kuanzishwa kwa namba 9 kutoka Itra. Tafsiri ya mwamuzi umekwisha kuotea, kijana wangu umekwisha kuotea. Achia mpira hapo hapo ulipo, ndipo natakiwa kuanzisha hapo hapo ulipo. Hesabu ya kwanza kutoka Medical Team namba 11 kaachia nafasi kwa namba 9. Tushuhudie mwalimu amemwaminia namba 9 katika kipindi cha kwanza. Mpira umekwenda kugongwa, nipe nikupe ya kichwa, mpira kwa juu, mpira bado uko juu kwa juu. In short, wakilisaka lango la I3 Sport. I3 Sport lango lao bado lipo salama, ambao wamekwisha nufaika kwa bao moja kwenye kipindi hichi cha kwanza kabisa. Huwa mara nyingi sana hapa Kaka J tunakwenda kushuhudia mambo mengi hapa. Wamoja wanaweza kaongoza katika kipindi cha kwanza, lakini kwenye kufika kipindi cha pili wanakuja kupoteza alama hizo tatu. Amekwisha kuotea namba 7 kijana ambaye ameweka goli hapa la kuweka utofauti. Bado alama tatu wanazo na wanatamba nazo kwenye uwanja huu wa GHE Bilombe. Bila kusahau jana Bilombe ndo hao wamekwisha kulalishwa na timu ya SD Sport kwa bao moja, lakini hapa bado mpira unachezwa bro, kusema ya kwamba mpira matokeo yote yapo. Walikubali Bilombe, timu kubwa kambini, haijawahi kutokea timu kama Bilombe hapa kambini. Bilombe ndio timu kubwa hapa kambini, lakini mpira ni kiviringo, kuna wakati wanaotewa na wao na timu vidogo vidogo kama SD hapo. Shuhudia mengi hapa bro, shuhudia mengi, shuhudia mengi. Medical team, mpira kwa juu kwa juu. Namba 10 huyu ameruka vizuri na kucheza mpira kwa kichwa, ni mpira wa nusu kwa nusu. Mpira umekwenda kurushwa, mpira mkubwa hatari katika lango la kwao tena Medical namba 10 Medical Team ametengeneza mtu hapa, misili mzuri sana, misili ya kizungu, anapenya nao, ameweka mali vizuri hapa pembeni kumtafuta namba 9. Namba 9 na mali, namba 9 na mali, namba 9 anakwenda kubutua na kugonga mtu, mpira umekwisha kufika kwa namba 17, ametengeneza vizuri sana kumimina bahari, lakini walinzi wa I3 Sport wamesimama vizuri na kumwambia hapa huwezi tena ukapita kwenye kwezo janja janja zako hapo. Mwenyewe anamfananisha na golikipa wetu wa timu ya Azam Tanzania 1, timu nzuri sana ya Tanzania, tunajiita matajiri wa football Tanzania Azam.
Anaitwa Mustafa. Golikipa huyo ukimwangalia ni sawasawa na Mustafa kabisa katika kiwango chake kizuri. Mpira umekwisha kuanzishwa, ni mpira wa kurushwa. Ambatana na mimi kabisa katika matokeo yote yanakwenda kujiri, bila kusahau hii ni Mauzo Academy Cup. Mpira umefika kwake Mustafa, amekwisha kushikilia mali na kupiga moja mpira mkubwa kumsaka namba 17 wa kwake mgongoni. Bado mali wanayo, amekwenda kuweka ni counter attack, shambulio ili la tic tac. Namba 9 mgongoni na mali, namba 9 mgongoni amepitisha mali hiyo kuweka vizuri, hatimaye amepoteza. Ametengenezwa mtu hapa vizuri na kumimina maji hiyo. Kijana ameruka kichwa kizuri sana na kuondoa mpira katika hatari. Bado mpira ni mshike mshike, mvutano wa hali ya juu bro. Shuhudia hapa namba 7 akifanya mambo yake, akifanya unyama, ametafuta kupita hapa, lakini amekwenda na mpira nje na oza huyo kutoka Medical Team. Mustafa akizidi kumwambia kwamba wewe na oza wa kwangu anakwenda kucheza ndivyo sivyo. Amekwenda kukutana katikati ya watu hapa, namba 9 kutoka I3 Sport. Bado mali wanayo I3 Sport na wanakwenda kunufaika kwenye mpira huo ambao wametendewa madhambi. Mpira uko juu hapa, dakika ni zile zile. Mwamuzi amemwambia acha kwanza janja janja, punguza pressure, weka mpira chini, mpira uchezwe. Ni half time. Ulikuwa na mimi katika kipindi cha kwanza na tutaendelea kuwepo katika kipindi cha pili. Usibanduke hapo ulipo, bila kusahau Mauzo Academy Cup ndio inakuletea matokeo yote haya yanayokwenda kujiri. Matokeo ni bao 1-0, timu ya I3 Sport wananufaika bro. Kisha kuingia katika kipindi cha pili hapa na mpira umekwisha kuanzishwa hapa pembeni kabisa, Medical Team ana mali, Medical Team anakwenda kuachia mpira moja mzuri sana. Hatimaye mlinzi amesimama vizuri hapa, kila mtu akikwenda kulalamika hapa, waita bile, waita bile na ita bino na ita bino. Tafsiri yake kwamba mpira uko juu kwa juu. Amekwisha kupotea tafsiri ya mwamuzi. Kama ni nani atakayekuwa mshindi wa alama tatu hizi za siku ya leo, J3 au Medical Team? Mpira namba 7 mgongoni na ball, namba 7 mgongoni na ball, bado mali ipo, mpira huo umekwenda nje, ameanguka hapa na Medical Team ananufaika. Mpira ni wa huko chini hapa, kwamba umetendewa madhambi namba 7 mgongoni, na mpira unaelekea lango la Medical Team. Namba 8 pamoja na namba 7 kutoka Medical Team hawaamini, wakimwambia mwamuzi kwamba hatujamtendea madhambi. Mwamuzi amesema kwamba nimetoka China huko Shanghai kwa ajili ya kuja kusimamia magendo yote hapa, mwezi mkanidanganya kwa kitu chochote hicho bro. Mpira umekwisha kuanzishwa hapo, mpira moja mkubwa kulisaka lango la Medical Team. Hatimaye walinzi wamesimama vizuri na kuweka mpira kwa Mustafa, goalkeeper kutoka Azam Tanzania, matajiri wa football, matajiri wa NBC. Huyu namba 2 hapa ameweka mpira vizuri hapa, sijui kama anajiita James Akamiko. Namba 2 kutoka Medical Team ni James Akamiko huyu, moja kati ya mafundi wa kandanda hapa Tanzania, wageni pamoja na Max Mpyazengeri. Tunakwenda kumshuhudia huyu hapa James Akamiko akikitumikia timu yake ya Azam ambayo tunajiita matajiri wa football Tanzania. Salamu za dhati zimfikie braza wangu akiwa pale DR, naye ni kizani anakwenda kukiplay, ni shabiki wa Man U huyu hapa, amekwenda kucheza kitaka huyu kijana. Bado mpira kwa juu kwa juu kama jinsi tunavyokwenda kushuhudia, inakuwa ni mvuta ni mvute, piga ni kupige. Mpira umewekwa juu kwa juu, tafsiri yake kwamba naoza namba 7 umetenda madhambi.
Michael, nani njoo kwanza ndio.
Mwamuzi anakwenda kuitwa na mpira umekwisha kuanzishwa hapo na mpira wako juu kwa juu, ni hatari katika lango la J3 Sport.
Ki, what is it? Tisa.
Medical Team amekwisha kuamka, namba 9 mgongoni na ball, namba 9 mgongoni kachachafya mtu hapa Little Phoenix katika kiwango kizuri kabisa. Tafsiri yake mpira umekwisha kwenda nje, vijana wa J3 Sport wamekwisha kuanza kurushiana hapa, nipe nikupe. Hatimaye namba 15 mgongoni amekwisha kushikilia mali, ameweka pembeni hapa kumtafuta namba 10. Namba 10 akipiga danadana hapa kama Theo Bongonda kutoka Diara, ameweka cross hapo katikati ya uwanja, mpira bado anakwenda kugusa, nipe nikupe. Namba 15 ameondoa mpira katika hatari, mpira umekwisha kumfikia namba 7, amekwenda kumimina ni cross kulisaka lango la J3 Sport. Medical Team wameamka bro.
Kamera mwangalia kama ile.
Ni kona. Ni kona bro. Medical team amekwisha kuamka hapa, lakini bado amepiga moja mpira mkubwa hapa, umepita wachezaji wote. Tafsiri yake kwenda kupiga shot, kupoteza ushahidi. Amepoteza ushahidi. Mpira unakwenda kuanzishwa juu kwa juu kulisaka lango la medical team, ambapo Jetra Sport wapo na mali. Jetra bado wana mali, amepoteza mali hiyo. Medical team ametengeneza vizuri sana hapa, namba 2 huyu, nakwambia huyu hapa anacheza misili ya James Akamiko kutoka Azam Sport. Ameweka mali pembeni hapa kumsaka namba 15, namba 15 akuchelewesha, akamwekea namba 17. Medical team ana mali, namba 7 amegonga kichwa kizuri sana hapa. Mpira bado anao namba 10, namba 10 na bola, namba 10 ametengeneza mtu hapa, misili ya nini hapa? Nimekwenda kuona amekwenda kucheza kama Messi, lakini tafsiri yake kwamba amepoteza mali. Sijui kama ni Carlos kutoka Madrid amekwisha kuweka mpira hapa pembeni, tafsiri yake kwamba mpira umekwenda nje na ni mpira wa kurusha. Vijana wa Shitra Sport wamekwenda kunufaika. Itra Sport na mali. Itra Sport ameweka mali pembeni hapa, amekataliwa. Namba 3 mgongoni amecheza hapa, ameangusha kuanguka chini na mpira wake ni wa kurusha, kwamba anakwenda kujiangusha. Mwamuzi huyu amesema kwamba namba 10 ametendewa madhambi ambayo ni nahodha. Naona hapa kwa mwamuzi Andre, sijui kama ana kadi hivi. Vijana wanakwenda kumuuliza kadi ziko wapi, maana bado kuzionyesha onyesha hapa. Ameweka mpira mmoja mkubwa sana kulisaka lango la Itwa, goalkeeper amesimama vizuri hapa na kutoa mpira huo katika hatari. Medical team ndio ambao wameamuka sasa hivi wakitafuta kufanya utofauti katika kipindi cha pili, aidha katika kipindi cha lala salama. Ambatana na mimi Braziliano kwenye hatari katika lango la Itra Sport. Medical team amesimama vizuri na kuondoa mpira huo katika hatari wenyewe. Namba 18 katikati ya uwanja, Medical team wamepoteza mali lakini bado wanayo. Amechezewa madhambi hapa ni Marame kutoka Medical team. Mpira umefika kwa fundi wa mpira namba 15, huyo ameweka mpira vizuri hapa kumtafuta namba 9 mgongoni. Medical team wana mali, namba 9 akipambana vikali hapa, amepita bro kwa namba 6. Amepita cross. Tafsiri yake kwamba mlinzi huyo namba 5 kutoka Itra Sport amecheza kichwa kizuri hapa, amecheza kichwa kizuri hadi nimekwenda kumkumbuka Sadi kutoka Virombe. Ndiyo mambo yake tulikuwa tukiyashuhudia. Ni kona bro. Medical team amesimama vizuri hapa. Kona kwao medical team, kona kwao medical team. Ni kona wamejipanga vizuri, mwamuzi amekwisha kusema tuanzishe kona. Vijana wamegonga kichwa. Tafsiri yake walinzi wamesimama vizuri. Sijaona vizuri hapa bro. Imekumia kwa tena cross. Wow! Hatimaye mlinzi amesimama vizuri. Medical team wapo juu wakiweka timu ya Itra Sport pressure ya hali ya juu, lakini matokeo ni bao moja. Nyavu za Itra Sport hazijatikisika. Nina mashaka na nyavu za Itra Sport. Nyavu hazipo hapa katika uwanja wa Iash. Umegonga kichwa. Golikipa huyu anajiita nyau nyau nyau, mdogo mdogo ameushikilia mpira bro. Nyau nyau anao mpira bro. Atakwambia kwamba mali nimepoteza baba. Mpira moja mkubwa sana kulisaka lango la Itra Sport. Medical team wamekwisha kuamka hapa. Wana nini katika kipindi hichi cha pili? Aidha dakika za lala salama kabisa, wamekwisha kuondoa mpira wao katika hatari wenyewe.
Vista.
Medical team na mali, mpira unakuja kuelekea lango la Itra Sport. Itra Sport bado wananufaika kwa bao moja ambalo liliwekwa kuna nambari 7 mgongoni. Huyu hapa ni mwamba anajiita Cristiano Ronaldo na mimi namuita jina hilo hilo. Shot ile babatiza mtu hapa bro. Akamiko na ball. Amemimina cross Akamiko.
Sasa
Amekwisha kupoteza mali. Counter attack. Vijana wamesimama vizuri, walinzi hawa medical team. Mwalimu amesema ya kwamba umekwisha kuotea. Ni muamuzi wa mchezo amemwambia kwamba umekwisha kuotea bro, na vijana medical team kutoka G ndio wanatakiwa kunufaika. Itwa wow! Medical team kufanya mabadiliko tu kidogo, hatimaye nyavu za Itra Sport zikatikisika. Golikipa.
Akaokota vumbi katika uwanja wa JHE. Ni goli la kwanza Itwa Medical Team. Alama tatu hizi zitakwenda kwa nani? Mauzo Academy Cup ndio habari ya Nyarugusu, ndio habari ya kona zote. Ni hatari. Vijana Medical Team wamekwisha kuamka hapa bro. Namba 7 akaweka mahali vizuri hapa kumtafuta namba 15, hatimaye amefikia mpira huo. Amemwachia nahodha wake namba 10. Ametengeneza mtu hapa misiri ya nini? Amedanganya danganya hapa. Tafsiri yake kwamba namba 3 mgongoni anatakiwa kurusha mpira huo. Nimeona madada wazuri wakipitisha bia hapa nyuma yangu, mimi mwenyewe natamani kukunywa kunywa hapo ba. Ni kundi la vijana hawa na wao wanashuhudia, hatimaye wamevunja bia kwa sababu ya kuangalia mshike mshike huu hapa bro. Mimi mwenyewe sijawahi kufika kwenye alcohol na sijui kutumia mambo hayo kabisa. Mimi ni Mbraziliano.
Tupande mabeki, tupande.
Kaka J, vipi unatumiaga mambo kama hayo? Kaka J naye anasema kwamba mambo hayo hayafikaje kabisa, bila kusahau hizi ni dakika za lala salama hapa, timu ya Medical Team wakipambana vikali mno na timu ya I3 Sport.
Toa mpira sawa.
Matokeo ni 1-1. Mimi ni Mbraziliano Quatro Doro Merosido. Medical Team ambao ndio wamekwisha kuwa shamra shamra, mshike mshike na kuitia timu ya I3 Sport pressure, ambao wanajiita wao ni mabao, ambao sasa hivi wana alama 4 kama matokeo haya yatakwisha hivi, na timu ya Medical na wao watakuwa na alama 2. Lumo Kabwe ambaye ameshikilia namba 1 na Polo ni namba 2 kwenye timu ya Medical. Thomas Kabwe ni namba 15 mgongoni, mlinzi huyo akiplay vizuri hapo pembeni. Bienveni ni mlinzi namba 4 mgongoni, hatimaye mpira umekwisha kuanzishwa, ni kona hii hapa, shuhudia kona. Medical team amepiga kona hapa, moja nzuri sana, golikipa amesimama vizuri na kuondoa mpira katika hatari wenyewe. Amemia cross namba 3 huyu aliyechukua nafasi bro. Amekwisha kwanza kurushwa hapa, amemgongea namba 3 mgongoni, amemina cross. Tafsiri yake kwamba mpira uko juu, mpira upo juu kwa juu. Namba 2 mgongoni ameweka mali hapa pembeni kumtafuta namba 3. Namba 3 amepoteza mali, bado Medical Team ana mpira, ameweka kwa namba 17, ametengeneza Little Phoenix kwa kiwango kizuri, amepita bro, ni hatari katika lango la J3 Sport. Ah! Namba 17 amecheza vizuri hapa, mambo ya kizungu, alichechesha mtu hapa akamdanganya, hatimaye akakubali, na ni hatari. Namba 3 amecheza ndivyo isivyo hapa, amepiga mpira nje. Tukiangalia kwenye dakika hapa, dakika nazo zinazidi kuyoyoma katika kipindi hichi cha pili, au tunaweza tukaita dakika za lala salama. Namba 7 mgongoni na ball kutoka I3 Sport amepoteza mali, mali imewekwa kwa namba 15, amemwekea namba 10 hapa vizuri, amevisha mtu kanzu na kuacha mali kwa namba 9. Tafsiri yake kwamba mpira umekwisha anza kuharibika hapa, ndivyo isivyo. Mpira umekwisha anza kuharibika haribika, wakiomba kwamba wanataji mpira mwingine uingizwe katikati ya dimba. Bado Medical Team ana mali.
Toa mpira.
Shot! Golikipa amesimama vizuri. Leta! Goal! Medical Team wameotea na wamesimama. Furaha kwa Medical Team, huzuni kwa timu ya I3 Sport. Naangalilia vibe. Mimi mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, niite Braziliano kwenye michuano hii ya Mauzo Academy Cup. Kwenye upande wa cameraman mwite J Brand, ndiye anayekuletea matokeo mazuri kwenye screen. Ni bao 2-1. Medical Team wamefanya comeback ambao walikwenda katika kipindi cha kwanza wamepachikwa bao 1, wakaja katika kipindi cha pili wakagomboa na wakaonea pia. Kwenye benchi la ufundi hili hapa kuna mtu ameonyeshwa kadi ya njano katika timu ya Medical kwa furaha waliokwenda kuonyesha. Bado I3 Sport. Ni dakika 5 za mchezo zimekwisha ongezwa hapa, mpira umekwenda kurushwa, hatimaye golikipa amesimama vizuri hapa. Matokeo ni 2-1. Tushuhudie katika dakika hizi za kuongeza kuna nini. Timu ya J3 Sport wanaweza wakafanya mabadiliko yoyote, wanaweza wakafanya kitu chochote katika mchezo huu, ili mradi waseme kwamba tuna kila sababu ya kujivunia nguvu tulizonazo, uwezo tulionao, lakini hadi sasa hivi wamebaki ni mtu 8 uwanjani. Timu ya I3 Sport.
Nikiwahesabu hapa ni 8. Mpira upo katika hatari wenyewe. Namba 10 ameweka mali vizuri hapa kumtafuta namba 9, namba 9 mgongoni anaweka ni cross, ni hatari, amekwisha kuotea. Tafsiri ya mwamuzi, ulikuwa umekwisha kuotea bro, ulikuwa umekwisha kuotea. Hiyo ndio tafsiri ya mwamuzi. Ameweka mpira pembeni hapa, moja kati ya michuano ambayo inanivutia. Ameweka mpira hapa, ni hatari katika lango la Medical Team. Ametendewa madhambi hapa, tafsiri ya mwamuzi kwamba simama tucheze mpira hapa. Medical Team bado hapo salama kabisa, namba 10 mgongoni huyu. Bila kusahau ni dakika za lala salama au dakika 5 za kuongeza za kipindi hichi cha pili. Matokeo yako hapo hapo, bado timu ya Medical wananufaishwa kabisa kwa haya matokeo ambayo yako hapa. Namba 10 mgongoni ametendewa madhambi na namba 2 mgongoni Polo ametenda madhambi kwa namba 10. Nipe ni kofra, mpira kwenda kupigwa mpira mkubwa. Ah! Tafsiri yake mpira huo umekwenda kupaa juu kidogo, ni kakiduchu kadogo hivi, ni kadogo. Mpira umeanzishwa pembeni hapa kwa namba 15, fundi wa mpira huo ameweka mpira pembeni hapa kumtafuta namba 17, namba 17 na mahali amekutana na mlinzi, amepita, lakini bado mlinzi amempa pressure na kuondoa mpira katika uhatari wenyewe. Bado ametoa mpira huo mkubwa, umefika kwa namba 15 kutoka Medical Team. Medical Team namba 15, huyo mlinzi naona ako vizuri kwake, mipira yote ya hatari hatari haiwezi kapita. Amegonga mpira kichwa hapa, namba 9 anakwenda kupambana vikali hapa. Namba 9 Ramadi amepita, namba 9 ametengeneza mtu vizuri hapa, hatimaye walinzi wamekuja kama mvua bro. Ameshukiwa na walinzi kama wote, ameshukiwa na walinzi kama wote, lakini la sivyo alikuwa na plani nzuri.
Wanakuja watatu sasa.
Ni dakika 4 zimekwisha kupita hapa katika zile dakika ambazo ziliongezwa. Ulikuwa na mimi Braziliano Quatro de Romero Sido. Hatimaye matokeo ndo kama gisi ulivyokwenda kuyashuhudia hapa katika uwanja huu. Ni Medical Team walikwenda kufurahi katika ushindi huu ambao walikwenda kuchukua. Kwa sasa wana alama 4 na ni bonge la vibe, furaha kwao, huzuni kwa timu ya I3 Sport. Ulikuwa na mimi Braziliano.